E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
E bwana, jambo kubwa ni kwamba Dogo Aslay, mzee wa anaenda kusema kwa mama, ameamua kuungana na lebo ya Wasafi kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, lakini pia wadau mbalimbali ambao wanafuatilia muziki wameweza kumkosoa Dogo Aslay kujiunga na Diamond Platnumz. Oa niga vipi?
Bwana, kama kawaida wananiita Seko Brand, brand kubwa, au wananiita Ndama mnyonyaji.
Au sio?
Yeah.
E bwana, kwa mara ya kwanza kabisa Dogo Aslay ameamua kujiunga na lebo ya Wasafi kwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Unaonaje kitendo hiki cha Dogo Aslay kujiunga Wasafi?
Ukikwama usiwe mbishi, ukifeli usiwe mbishi. Kutokana nini bro? Aslay kapotea kwenye game.
We.
Na kama kapotea Aslay na soya yetu Aslay kapotea yeye mpaka management yake ieleweki kina Chambuso. Umeona? Kwa hiyo jambo hela kuenda labda kwa sasa hivi kuomba msaada Aslay ni kitu cha kawaida tu. Kwa sababu huwezi jua anaishi maisha gani, hapati show, nyimbo hazisikiki, na kama unavyojua mziki wa Tanzania pasipokuwa na show huko kwenye sport trend hamna jambo. Kwa Aslay kapotea kwenye game. Ni dogo ambaye kwanza mimi kama mimi Aslay nilikuwa namuelewa kiasi. Unajua Aslay ni msanii ambaye nilikuwa namuonaga hatofika mbali. Kwa nini? Aslay ni msanii fulani ambaye abadiliki. Yaani ni msanii ambaye yuko kwenye staili moja, yani kwamba yeye akiimbia kitu hiki, yani kwamba tu hata akitoa nyimbo mpya unakuwa unajua kabisa huyo ni Aslay. Umeona? Ni msanii ambaye alikuwa ana mifumo ya kubadilika kama mwanamuziki. Unaelewa kwamba mifumo ya kubadilika Aslay alikuwa ana, yeye style yake ile ilikuwa ndo ile ile na mpaka kapotea nayo ile ile. Kwa mimi Aslay sikumuonaga msanii kwamba ni msanii ambaye ataenda mbali sana au atakuwa msanii fulani wa kimataifa, na ndio maana Aslay alikuwa na jina kubwa, lakini hakuwahi kufanya collab yoyote na msanii hata wa Kenya.
We.
Hata Burundi.
Hajawahi kufanya collab hata moja nje.
Yani collab ambayo amefanya Aslay kipindi hiko iko ya Moto Bendi. Walifanya na ule mdada wa Burundi, na ule mdada sisi hatumjui. Yani ana ustaa kusema labda hatumjue Tanzania. Yani ni kama tuseme walifanya collab na underground wa Burundi. Ndo namjua mimi Aslay kama Aslay kwamba kafanya ile collab, lakini mimi Aslay watu walikuwa wanamuona Aslay mkubwa kimziki kinini, lakini mimi nilikuwa namuona kawaida kutokana ni msanii ambaye alikuwa angalii sana mbele yake, angalii sana kesho yake. Na ndio maana kupotea kwa Aslay ni jambo ambalo mimi nilikuwa nalijua kitambo kwamba huyu lazima aje kupotea, kwa sababu Aslay alikuwa hana mifumo ya kumshawishi mtu kwamba huyu atakuja kuwa kimataifa. Mtu kama kwa yani ukizungumzia Moto Bendi tuseme kama umemzungumzia Aslay, unajua. Umeona? Lakini this time ukisema labda warudishe wale ya Moto Bendi, sasa hivi upo kwenye chat kubwa ambaye tunamjua kimataifa, hata anajulikana kidogo, anaweza hata kaipeperusha bendera yetu ni Mbosso. Umeona? Ukimcheki Enoch Bella hatumjui sasa hivi, hatumuoni. Ukimcheki Beka Flavour ni mtu ambaye anajitahidi, anatoa EP lakini haziendi. Huyo Aslay mwenyewe ndo kapotea. Kwa kama anaenda labda kwa WCB ajishushe tena. Kwa sasa kama pale tena akifika aanze kufundishwa na Mbosso tena, so Diamond.
We.
Yaani Mbosso tena aanze kumkalisha chini mdogo wangu, wakati yeye angetakiwa muda huu Aslay kama angekuwa anaangalia mbele, muda huu angekuwa anamuelekeza Mbosso. Lakini sasa kama ataenda pale WCB natakiwa Mbosso ndo amkalishe chini mdogo wangu, mziki uko hivi, tufanye kimataifa, upo hivi, upo hivi, upo hivi, upo hivi. Kwa kama anaenda pale WCB akubali kuwa mdogo wake Mbosso ili apate vingi. Si unajua Mbosso kidogo kawa mkubwa, lakini Aslay sasa hivi hatumjui kaka. Yeah.
Sawa. Watu wanajiuliza labda ni kitu gani ambacho kilipelekea Dogo Aslay kuweza kupotea kwenye game zaidi ya miaka 3, pamoja na uongozi wa Dogo Aslay uliamua kumtenga.
Yeah. Unajua Aslay kama anavyokuambia kamkubwa, Aslay ni msanii ambaye alikuwa hana mifumo maalum. Na ndio maana kwa siku Aslay alikuwa anaweza kuachia nyimbo hata 6. Kwa hiyo alifanya vile, lakini uongozi wake au management yake ilikuwa iangalie mbele kwamba msanii hutakiwi kufanya vitu kama vile. Msanii kwa siku hutakiwi kuachia nyimbo 3, 4. Sasa zimekuwa ngonjera hizo. Msanii atakuwa ucheki timing za upepo kwamba angekuwa anaachia hata nyimbo 2 kwa mwezi ingemsaidia leo. Lakini yeye kama yeye Aslay anaachia nyimbo, ilikuwa anaachia kila masaa utasikia Aslay, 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 Aslay. Kwa hiyo kafanya sifa kuachia nyimbo, inawezekana nyimbo zimemuishia, idea zimeisha.
Ataachia kitu gani sasa? Kama vile mchumba kamtema, Tessy Chocolate. Asa fikiria kwamba mtoto wa kike anakuwa yuko headline sana kuliko akati yeye Aslay ndo angekuwa headline sasa hivi kuliko hata Tessy Chocolate, lakini sasa hivi ukimzungumzia Tessy Chocolate na Aslay, Tessy Chocolate yuko headline kinoma, yani anazungumziwa kuliko Aslay. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye alikuwa hana mifumo yani. Anajua kweli kuimba, lakini ni mtu ambaye hajaitengeneza brand yake, yani kwamba kuwa kwamba mimi Aslay, umeona? Kama Aslay natakiwa niangalie mbele, nisiangalie Tanzania. Unajua wasanii wengi wa Tanzania wanachofeli kwamba kuiangalia TZ, yani kwamba mimi nikishaeleweka tu TZ, labda amenijua Samvula Chole huko Kibada Mbagala, nimemali. Mziki huko vile, mziki lazima uangalie hatua zako. Kwa hiyo Aslay kama Aslay sasa hivi hata kama anarudi WCB tena kuanza kumcoach tena, kwa sababu uimbaji wa Aslay kwa WCB pale sijui ataimba nyimbo gani. Sijui. Aslay ana uimbaji wa nomo yani, si unajua yani kwamba ni msanii wa Kitanzania. Sasa kwa WCB, wanamuziki wa WCB au wasanii wa WCB ni wasanii wa kimataifa. Umeona? Kwa sasa sijajua labda waanze kumcoach tena ni Aslay tena arudi darasani. Ndio maana nikakupa mfano labda Mbosso sasa amkalishe chini Aslay amwambie bwana mdogo wangu 1 2 3, japokuwa ya Moto Band wewe ndio ulikuwa kama kioo au kiongozi wetu, sasa hivi sasa mimi nikukalishe chini, hata aandikiwe nyimbo hata 2 au 3 na Mbosso arudi kwenye line.
Unadhani labda wakikaa pamoja Diamond Platnumz na Dogo Aslay, kama labda wakiachia ngoma sasa, ngoma ya pamoja sasa, unyama wa Aslay na unyama wa Diamond Platnumz, ni nani ambaye unamuona hapo anaweza akaja kumfunika mwenzake?
Aslay ana unyama kwanza. Yaani unapozungumza eti unyama, Aslay sio mnyama. Aslay ni msanii tu kama wasanii wengine. Yani Aslay kama msanii unaweza kumzungumzia msanii kama B2K, kama si nani, yani ni msanii wa nomo tu wa Kitanzania. Si unaelewa? Kwa hiyo eti kwamba leo hii Diamond afanye ngoma na Aslay afu amfunike Diamond ni kitu ambacho kwanza sio cha kweli. Yani ndio maana nikarudi pale pale kama Aslay yupo WCB au anaingia WCB, nataka kwamba yeye kama yeye sasa hivi amsikilize Mbosso, sio Diamond. Yani Diamond awe bosi tu. Yani kwamba Mbosso gani ndo awe msemaji wa Aslay.
Kwa hiyo sasa hivi Dogo anaenda kufufuliwa sasa kwenye game, kwa sababu Dogo alikaa miaka mingi bila kusikika. Tutegemee sasa kumuona Dogo anakuwa tajiri, cha kwanza Dogo anaenda kusikika, Dogo anakwenda kumiliki ndinga kali, kwa sababu kisha kuwa Wasafi bwana lazima umiliki ndinga kali. Na hatujawahi kuona Dogo Aslay akituonesha aina gani ya ndinga ambayo anamiliki. Kwa hiyo pale Wasafi, cha kwanza tutaona ndinga, cha pili tutaona mziki wake sasa.
Anaweza akaenda pale kama hatobadilika tena mifumo yake. Tutamwona kawaida tu kama tunavyomwona Lava Lava. Yani kwamba tunamwona tu ni msanii ambaye yuko WCB lakini hana WCB. Kwa kama ataenda pale atabadilika mifumo yake, basi kweli anaweza akafanya vitu ambavyo watu tukashtuka tukasema yes, Aslay karudi, Aslay tena anaanza mwanzo. Si unajua? Kwa sababu kutoka sehemu ambayo ulikuwepo afu kwenda tena kumtegemea mtu kama unaanza moja tena.
Yes, bwana mtazamaji, ni kwamba tulikuwa tukizungumza kitendo ambacho mwanamuziki Diamond Platnumz amekifanya kuweza kumsogeza Dogo Aslay ambaye alipotea kwenye game kama inavyosemekana. Lakini pia watu ni wengi ambao wameamua kumpongeza Diamond Platnumz kumchukua Dogo Aslay kwenda pale Wasafi. Lakini pia kuna watu ambao wanasema kwamba Dogo amekosea kujiunga Wasafi kwa sababu Wasafi bwana ni watu ambao wanapunja mambo ya mtonyo. Sasa sidhani kama Dogo anaenda kupunjwa hapa bwana. Lakini pia mtazamaji, unaweza kuachia maoni yako hapo chini. Unazungumziaje kitendo ambacho Dogo ameamua kwenda kujiunga Wasafi kwa akina Mbosso, akina Zuchu, akina Rayvanny? Kwa hiyo tutegemee unyama wa nani Zuchu pamoja na nani Dogo Aslay. Kwa sababu Dogo amesogea pale, kwa hiyo huenda tukaona collab ya Dogo Aslay pamoja na Zuchu wakafanya ngoma, kwa sababu wapo kwenye lebo moja, au sio? Mambo ni hivyo, na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa, au sio?
Bana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?